Mke wako mfanye apendeze.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua swala la mke wako kupendeza sio la kushikiwa fimbo, kwamba yani wewe ulimua, wewe ulitoa mahali, hukulazimishwa, hukufungwa kamba. Hilo nalo hivi kuna watu mwingine inaonekana huenda tangu ameolewa ana miaka 5 6 hajawahi kununuliwa hata kitenge na mume wake. Sema hiki kitenge kwa kweli ni nimekupa mke wangu. Unajiuliza kwamba hivi huyu alioa au alitutania? Unajua kuna vitu vingine ni kuwatania wachungaji.
Amina.
Yaani mtu anasema mchungaji na kola yake anaanza kufanya jamani tunaifungia ndoa kwa jina la baba na nini na nini, alafu wewe unaenda unajua wakati unajua tukio nani wanapooa vijana au hata mimi wakati naoa nilimwangalia msichana alikuwa ni mzuri, ndio maana nikamchukua. Sasa unakaa naye miaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, amechakaa kama vile yeye. Yaani kama ni ziwa ni chapati hivi, yaani kiasi kwamba unasema jamani huyu mtu ndio maajabu ni nini?
Amen.
Alafu
Amina. Fundisha baba. Waambie.
yaani unajua kuna wakati mwingine tunamwaga, hey, Mungu shuka. Unajua wakati usitudanganye, una Mungu anashukaje huku nyumbani? Kuna vitu vya wakati vingine tume tu akili wala sio vya maombezi.
Kabisa.
Na ndio maana huwa Biblia inasema hivi, ukisoma inasema enyi waume ishini kwa akili na wake zenu. Swala la hapa ni hivi, sisi tulipewa vitu viwili wanaume kwamba tuishi nao kwa akili, tuwapende, na maana ndio maana swala la kumpenda, na maana ukimpenda utamvisha, ukimpenda utamlinda, yani maana ukimpenda utamgadi, yani maana kupenda huku kumejumuisha vitu vingi.
Amina.